Umri wa kijana ni mzuri sana kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni umri wa kufanya maamuzi ya maisha yote. Maamuzi ya maisha yote huwa hatufanyi tukiwa na umri wa miaka 60. Na ukimwona mtu anafanya uamuzi wa kuwa na umri ulioenda, anawafanyia watoto wake ila hasemi. Ukimwona kuna mtu sasa hivi ni mtu mzee anakuja kwenye mikesha, anaambiwa hivi, jamani tuombee njia, naye anaomba vibaya sana. Huyo mtu hakwambii tu na hakushuhudii, lakini kimsingi anaombea watoto wake. Isipokuwa kwa sababu hatusikilizani kwenye maombi na huwa hatuna huduma kumsikiliza jirani yako anaomba nini, lakini anaomba kwa sababu yeye umri wako ulivyo hawezi akafanya maamuzi sahihi tena. Amen. Umri wa ujana ni umri wa kufanya maamuzi ya maisha kabisa. Na ndio maana Mungu na shetani wote kwa pamoja huwa wanadili sana na vijana. Shetani huwa ni rahisi sana kumwachia mtu mzima aokoke. Ni rahisi sana, rahisi sana, ni rahisi tu. Iko hivi, shetani ni mtu mwenye akili na ni mtu anayefahamu kweli. Anafahamu kwamba aliambiwa kwamba wewe siku ya mwisho utaenda jehanamu, wewe nabii wa uongo, mpinga Kristo na malaika zako wale mtenda nyinyi. Kwa anafahamu kwamba hata hizi mbwembwe anazozifanya anajijua mwisho wa siku ataondoka na watu wachache. Shetani anadili sana na watu kuwaharibu kwenye kufanya maamuzi sahihi kuliko kuwazuia watu kwenda mbinguni. Na ndio maana ni rahisi mtu mzima akaokoka na akawa ni mtu mwenye bidii sana kuliko kijana, kwa sababu shetani ashamwachia, asema anyway, mwache tu aende zake mbinguni, lakini tayari nimeshaharibu njia yake, nishaharibu makusudio yake, nimempa mke wa ajabu, nimempa mateso, nimempa kazi, ameishi maisha magumu, ameishi maisha yasiyokuwa na amani, amesha kutesa na anakuachia. Lakini sio kama sisi ambao ni vijana, ni lazima tufanye maamuzi sahihi. Amen. Amen. Maamuzi sahihi inayosema ni yapi? Yako mambo mengi sana ambayo ni sahihi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni nani unayeenda kuoa au unaenda kuolewa naye. Huyo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu huyo mtu atajalisha utakuwa wapi, atakusaidia kipi, atakuzuia kipi na atalinda kipi kwenye maisha yako. Sio jambo la kuja kuliamua ukiwa ni mtu mzee. Sio jambo la kuliamulia, kwa sababu hilo jambo limebeba maisha yako, limebeba your destiny. Jambo kama hilo ni jambo ambalo unatakiwa kwanza uparangane nalo bado ukiwa ni kijana. Amen. Kwa shetani anachokifanya, anajua kwamba huyu mtu ni umri wake wa kufanya maamuzi kwa habari ya ndoa, na jina lake ana mtu labda tumpe. Sasa anaamua kuharibu sifa ya jina lako kwenye umri wako kufanya maamuzi sahihi, ili watu wasikuamulie sahihi, upate watu wasio sahihi. Amen.